Ni historia iliyoandikwa kwa wino usiofutika inayoacha kumbukumbu itakayodumu kwa muda mrefu kwa wapenzi wa mchezo wa soka hapa nchini. Mtibwa itabaki kuwa fahari ya wakazi wa mkoa wa Morogoro na vitongoji vyake. Ni timu iliyoanzishwa na kikundi cha wafanyakazi wachache wa kiwanda cha sukari cha Mtibwa mnamo mwaka 1983.
Wakati huo vijana sisi tulikuwa tunaenda kazini saa 8, saa 9, saa 10 tunakuja kufanya mazoezi kujitengeneza afya, maana hatukuwa na masafa ya mbali. Tulikuwa tunajikusanya, tunatafuta mpira, tunacheza mpira kwenye maeneo ya Manungu. Ilikuwa kazi nzito sana. Baadaye baada ya vijana sasa kujikusanya, vijana 10, 20, 25, tukifanya mazoezi tukaona hapana, kuna mashindano yanafanyika kule daraja la 4 kule Turiani. Tukasema sasa tuingie kampuni tuwashawishi watupe hela au tukashiriki kule au namna gani. Tukaona wazo la kampuni lilikuwa hakuna, lilikuwa wazo la sisi binafsi kama wafanyakazi. Tukajichanga changa kama wafanyakazi, tukasema hapana bwana, na sisi twende kule Turiani tuchangishe changishe. Wakati unafanya kazi mwaka 1983 nalipwa 530. Nikimweleza ili Mtanzania 530 ile ile nilikuwa nikiigawa pasenti yangu kwenda kuunganisha na wenzangu ili kupeleka hela kwenye tarafa ile Turiani, ili tukaandikishe jina la Mtibwa, tutengeneze timu na tuweze kushiriki daraja la 4 kule Turiani. Kwa tukafanya hivyo, tukakubaliwa kule na wenzetu ambao walikuwa wanahusika na masuala ya michezo kwenye tarafa ya Turiani, wakatukubalia jina letu la Mtibwa, na sisi kama vijana ambao tumetoka Mtibwa na kukua na namna nyingine. Namkumbuka wakati huo alikuwa katibu mkuu Kanuti Sabuni, naye ameshatangulia mbele za haki. Alikuwa watu ambao wote Wasukuma hao toka Mwanza kule, walitupa ushirikiano mkubwa sana kuona vijana hawa wanatakiwa walelewe, wakaingilia hapo kwa nguvu kubwa. Basi walipoichukua timu miaka hiyo 85, 86, wakawa na mpango mkakati wa kutafuta vijana ambao wanaweza kaunda timu bora yenye ushindani.
Ilikuwa ni mojawapo ya timu zilizokuwa na mvuto wa kipekee kuonekana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wachezaji wake walidumisha umoja wenye nguvu, mshikamano wa dhati na nidhamu ya hali ya juu ndani na nje ya uwanja. Ni safari iliyonisukuma kupita kati kati ya mashamba ya miwa kumfuata Tobias Kifaru Ligalambwike, mtu aliyeshuhudia kuanzishwa kwa timu hii. Kifaru amefanya kazi kama mtaalam wa mawasiliano katika kiwanda cha sukari cha Mtibwa tangu mwanzoni mwa miaka ya 1980. Watu wengi walioishi mikoani, wilayani, vijijini na hata maeneo mengine ya Tanzania walinufaika na upatikanaji wa habari za michezo zilizoihusu timu ya Mtibwa kutoka katika kijiji cha Manungu kilichopo tarafa ya Turiani mkoani Morogoro.
Sababu kwanza nilikuwa mtaalamu wa mawasiliano katika kiwanda cha sukari Mtibwa. Nilikuwa na mahusiano makubwa sana na vyombo vyote vya habari nchini Tanzania. Kuna baadhi ya vilabu walikuwa naita katibu mwenezi, vilabu kadha nchini. Lakini mimi nilikuwa naitwa kama msemaji. Nisikuelewa kwamba mbele kuna nini, nilikuwa naona giza tu. Lakini leo nilianza kwa vipi? Nilikuwa mtukutu sana enzi na miliki mawasiliano katika kiwanda cha sukari Mtibwa. Kwa ilikuwa rahisi kutengeneza nini? Kutengeneza mahusiano na watu wa habari. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa habari, ndio ambao wameniweka mpaka leo.
Mtibwa Sugar Sports Club ndiyo timu ya kwanza katika taifa hili nje ya vigogo vya Simba na Yanga kutwaa taji la ubingwa na kulitetea msimu uliofuata. Hii ilikuwa ni mwaka 1999 na mwaka 2000.
Namkumbuka Mwalimu John Simkoko akisaidiwa na Ahmad Mumba ndio aliwezesha Mtibwa Kutoa ubingwa. Wakati huo kina Mayanga yuko kwenye moto mkali, kina Dua Said, Monja Riseki, wachezaji nyota kweli kweli, kina Abubakar Mkangwa, Kamba Rufo, walikuwa watu ambao wanajua, walikuwa wanapigana kweli kweli kipindi hicho. Kwa 2000 jitihada zetu wakati tulikuwa kwenye kiwango bora sana, bora sana, chini ya usimamizi wa Jamal Baisa. Ukiangalia kambi yetu ilikuwa bora, huwezi kuona majengo bora kama haya nchini bwana. Tulikuwa naishi kama wazungu, kama tuko Ufaransa vile, au tuko sio timu gani za Ulaya. Hiyo mazingira haya yalitufanya tuwe mabingwa tena mwaka 2000. Tena tulimfunga Yanga 2000 goli 2-1. Wakati Yanga alikuwa akihitaji sare tu, mchezo ambao ulipigwa Jamhuri Stadium. Namkumbuka mlinda mlango wa Yanga Chachala Muya. Wakati tukicheza mechi ngumu, watu wa Yanga walijaa uwanja ule ulitapika, watu wakashindwa kuingia uwanja mdogo. Walijua wamevaa zile jezi zao Yanga bingwa. Na sisi tulianza kuwafunga Yanga chwa 2000 hiyo. Mchezo mgumu kweli kweli, kwa gumzo kubwa nchini. Tulianza kuwafunga Yanga chwa. Kakala kakala Yanga akasawazisha. Walivyosawazisha ule uwanja wote ulitapika mayowe, tayari Yanga bingwa. Yanga bingwa. Basi Kasim Issa Chim dakika 15 kabla mpira uliisha. Walikuja, nakumbuka ile aliwazungu, mpira ulikuja katikati ya mabeki watano hivi sita. Mzanzibari huyo anapiga kweli kweli. Basi ulikuja ile mpira ukakaa katikati ya miguu, katikati ya wale mabeki wa Yanga wale watano. Akaupenyeza mpira kidogo, mita kama 25, alipiga kombora kali. Chachala Muya aliona kama radi, kumbe ni mpira unajaa kwenye nyafu. Pale washambuliaji wale mashabiki wa Yanga wakawa wamekufa kabisa pale uwanjani. Na ndio goli ambalo liliweza kudumu hadi dakika 90, tunamaliza tukawa mabingwa mara ya pili.
Kwa watakaoikumbuka vizuri, Mtibwa ilisheheni wachezaji wa kila aina kutoka kila kona hapa nchini. Kuna waliolazimika kusubiri kwa muda mrefu kupata nafasi katika kikosi cha kwanza, kama anavyothibitisha Abdallah Juma aliyekuwa mshambuliaji kiongozi wa timu hiyo.
Nilikutana na changamoto kubwa sana kwenye timu ya Mtibwa kwa sababu ilikuwa ina wachezaji wakubwa na wenye uwezo mkubwa, na niliridhika kukaa nje kwa misimu miwili mpaka mwaka 2002 nilipoanza kucheza mimi kupata nafasi kwenye klabu ya Mtibwa. Mwaka 2002 tukacheza, lakini hatukupata mafanikio makubwa zaidi. Lakini mwaka 2003 mimi nasema nilipata mafanikio kwa sababu ndo mwaka wangu wa kwanza kuwa mfungaji bora kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Nilifunga goli 18 msimu wangu wa kwanza. Msimu wa pili nikaenda klabu ya Simba 2004. Matokeo yangu yalikuwa sio mazuri, sikupata nafasi vizuri. 2005 nikarudi zangu Mtibwa, 2006 nikarudi tena Mtibwa Sugar. Na mwaka huo ndo nilikuwa tena mfungaji bora kwa magoli 26. Na kwenye magoli ya 26 sio kwamba labda magoli yote nimefunga Mtibwa tu. Game tumecheza Arusha, tumecheza Mbeya, tumecheza Dar, zote mimi nimefunga magoli. Na nimemisi zaidi ya mechi 5 kwa sababu niliondoka na timu yangu ya Zanzibar kwenda kwenye mazoezi Ujerumani. Kwa mechi 5 pia sikucheza. Naamini kama ningecheza mechi 5 zile basi ningefunga zaidi ya magoli hayo.
Huwezi kuizungumzia Mtibwa bila kumtaja Salum Mayanga, mchezaji aliyetoa mchango mkubwa katika kuipandisha daraja ya timu hii.
Mimi nimekuja Mtibwa mwaka 1988 timu ikiwa daraja la 4. Tumecheza ligi ya wilaya wakati uletwa Morogoro vijijini, sasa hivi inaitwa Mvomero. Baada hapo tumekwenda mpaka tukafika ligi ya mkoa, tukawa mabingwa mkoa kama miaka mitatu mfululizo. Tukapanda zaidi tukaenda kucheza ligi daraja la tatu, kipindi kile wanaita ngazi ya taifa. Pale napo tulikaa muda kidogo, tukaweza kufanikiwa kuja kupanda ligi daraja la pili kwenye kituo cha Dodoma. Tukaenda ligi daraja la kwanza ambayo siku hizi tunaita Premier. Tulipandia hapa hapa Manungu. Mechi ya mwisho nakumbuka tulicheza na Coastal Union. Marehemu Ramadhani Ngubi Agai alifunga goli la kuweza kutupandisha daraja kwenda ligi daraja la kwanza ambayo kwa sasa hivi ni Premier. Baada hapo niliendelea kucheza kwenye ligi kuu kama team captain, na mwaka 99 nilijiuzuru kucheza. 2000 walimu waliokuwepo, mmoja alikwenda kusoma, alivyorudi akahamia Moro United, na mwalimu Shungu akaenda Rwanda kama technical director wa Rwanda. Nikatolewa kazini nikarudishwa ofisini kuja kushika timu wakati viongozi wanatafuta mwalimu.
Mwalimu alivyokuja aliniidhinisha nimsaidie, basi nikawa msaidizi. Nakumbuka kwa walimu wa nje takriban 9, wa ndani karibu 4. Mwaka 2010 nikakabidhiwa jukumu la kuwa mwalimu mkuu wa timu. Baada hapo kwa vipindi tofauti nikawa nafundisha timu, natoka, narudishwa, natoka, na mpaka hii juzi nimevunja mkataba Prisons, wamenirudisha kuja kuendelea kuipambania timu na kuona tunakwenda vizuri. Hiyo ni historia fupi ya mimi lakini na timu jinsi tulivyokwenda.
Mwisho nilitaka kujua kutoka kwa Abdallah Juma ni kipi kilichoisibu Mtibwa hata ikapoteza umaarufu wote ilionao enzi hizo, na kwa misimu mitatu imekuwa dhoofu hali.
Usajili ule wa zamani kidogo sasa hivi umepungua kwa sababu wachezaji uwezo wao ulikuwa mkubwa. Wachezaji wetu wengi sana sasa hivi hawana uwezo ule mkubwa kama waliokuwa wachezaji wetu wa zamani au tulivyokuwa tunasajiliwa sisi. Wachezaji kweli wanapata nafasi, tunaamini kwamba tukimchukua fulani atatusaidia, lakini akifika kwenye timu kidogo anakuwa anaridhika, sijui anaridhika au vipi. Ndio maana kidogo tunayumba, miaka mitatu hii minne tumeyumba sana klabu ya Mtibwa. Kila siku playoff, tuko kwenye mashaka tu, hatujakaa sawa mpaka msimu, lakini tutajitahidi msimu huu tukikaa sawa tutafanya usajili mzuri msimu wa mwakani.